Sifa za tamthilia. Ujambo na karibu Teachkrest International. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Tunataka tuangalie sifa za tamthilia. Sifa za tamthilia. Hapa tunataka kujikita katika sifa ambazo hubainisha hii ni tamthilia na si kipera kingine cha fasihi andishi. Sifa ya kwanza ukiangalia kimuundo ni kwamba tamthilia huwa imegawika katika sehemu za matendo na maonyesho. There are acts and scenes. Ha? Na hili ni muhimu ili kuonyesha mpito wa wakati. Unapata kwamba mtunzi wa tamthilia hana budi kuvunja na kufululiza kazi yake kupitia matendo na maonyesho. Hivyo wanaweza kutuchukua mbele na nyuma. Haya, jambo lingine ni kwamba dhamira na maudhui hujitokeza kupitia mazungumzo na matendo ya wahusika. Ikiwa unataka kujua lengo la mwandishi au masuala makuu ambayo yameshughulikiwa katika tamthilia, yatajikita katika mazungumzo baina ya wahusika. Kwa mfano, katika tamthilia ya Wema Hauozi utapata kuna vitu kama utu, pale ambapo kuna mazungumzo baina ya Mishi na Bi Buba. Mishi anaomba kibaba cha unga na anapewa. Unaona pale kuna utu unaojitokeza. Jambo lingine ni ujenzi wa migogoro. Mgogoro ni lile tatizo ambalo limeshughulikiwa, the conflict. Unapata kwamba licha ya kwamba kuna migogoro midogo midogo, kuna ule mgogoro mkubwa ambao unashughulikiwa. Na unapata kwamba mwanzo kuna maelezo kuhusu mgogoro, kisha kuna mgeuko. Katika mgeuko unapata kwamba tendo fulani huelekea upande mmoja kisha kugeuka na kuelekea upande mwingine. Kwa mfano katika tamthilia ya Wema Hauozi unaona kwamba katika sehemu ya mgeuko ni pale ambapo mhusika Mabula alikuwa amepoteza kazi, ameanza kuja nyumbani akiwa amelewa, wanakimbizana na mkewe. Haya, baadaye alikuwa amekuwa sugu kabisa, alafu mwisho anaambia mkewe kwamba amwandalie jembe, ameanza kugeuka. Alafu kuna uvumbuzi. Uvumbuzi ni pale ambapo tunapata suluhisho. Ha? Kwa mfano katika mgogoro wao, mgogoro wa Wema Hauozi ni kuwa, je, kuna manufaa yoyote ya kuwa mzalendo, ya kupigania ukweli au la? Anapata suluhisho pale ambapo Mabula anaitiwa kazi katika shirika ambalo mkurugenzi ni Bwana Hiza. Alafu pia unapata kwamba amealikwa kwa huu usaili, akaenda na akapata hiyo kazi. Pia amepata barua nyingine ikimwambia angerudi kazini kama alivyo elezwa tayari na Temba. Hivyo kuna suluhisho la mgogoro ambapo alikuwa sasa anashangaa, nitakidhi vipi mahitaji ya familia yangu ikiwa sina kazi na mtoto, nimeweza kuhamia mahali ambapo hapakuwa na stara kama hapo zamani. Mkewe ambaye ni Mishi anataka kwamba aweze kuisitiri nafsi yake na jina lake. Hivyo baada ya kupata kazi ile wanaweza kutatua shida ambazo walikuwa nazo. Haya, pia kuna mpomoko. Katika mpomoko ni pale kufika kwa kilele, denouncement or falling action. Na katika sehemu hii unapata kwamba mwandishi anaelekea kutamatisha kazi yake. Na ukiangalia Wema Hauozi umetumia taharuki. Kwa sababu mwandishi amemsawiri mhusika Mabula akiuliza, akiwa katika hali ya mtanziko, anauliza Tungefanya nini ingekuwa ni sisi? Kwamba umekuwa na taabu alafu pamekuwa na faraja. Utaenda kazi wapi? Uache wapi? Haya, jambo lingine ni kwamba katika tamthilia pana mazungumzo kati ya wahusika ili kujenga maudhui na dhamira. Na unapata kwamba mazungumzo haya husaidia sana katika kujenga ploti. Mazungumzo baina ya wahusika husaidia kujenga ploti. Na utapata kwamba maneno wanayotamka hutoka kwenye vinywa vyao. Na sehemu hiyo huwa ndiyo kubwa zaidi inayotawala tamthilia. Unapata kwamba katika mkono wako wa kulia kuna majina, alafu kushoto majina yao, alafu kuna koloni, alafu kulia kuna maneno waliosema. Na wakati mwingine unapata kwamba si lazima mtu awe akizungumza na mwenzake. Wakati mwingine anazungumza na hadhira, inaitwa kando, mbinu ya kando. Wakati mwingine anajizungumzia peke yake, kitu ambacho huitwa uzungumzi nafsia au monolojia. Jambo lingine, pana uwezekano wa matumizi ya mazungumzo nafsia kama nilivyofika kusema katika kidokezo cha 4. Jambo la sita ni kwamba pana maelezo ya jukwani yanayoandikwa kwa herufi mlazo. We have stage directions which are written in italics. Na haya ni muhimu sana ili kufafanua mandhari na matendo ya muhusika. Je, amekasirika, amefanya nini? Haya yanasaidia hata katika kuigiza au kufanya ile tamthilia, kwa sababu ni mchezo wa kidrama, uweze kuigizika jukwani. Jambo lingine ni kwamba mandhari huonyesha sehemu ya tendo fulani na hujitokeza kupitia mambo kama maleba, costumes, eneo la uigizaji, mwangaza. Kwa mfano taa zinapozima inamaanisha kwamba siku imeisha. Wakati mwingine unaweza ona mwangaza ambao ni mwekundu kuonyesha hatari. Pia inaweza tumika kuonyesha hali. Kwa mfano ikiwa mwangaza huu hafifu, huenda ikaonyesha kwamba watu hao ni wachochole, labda wanatumia kibatari na kadhalika na kadhalika. Kufikia hapo nadhani umeweza kujifunza kuhusu baadhi ya sifa za tamthilia. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana. Ninawaachia kifungu kifuatacho kinatokana na Methali 16 mlango wa 3. Kwa lugha ya Kiingereza ni kwamba commit to the Lord whatever you do and he will establish your plans. Commit to the Lord whatever you do and he will establish your plans. Kwa lugha ya Ekegusii, Emereng'anio 16 kebungu kiaye 3. Motweke Omonene emeremo yao na emeroberi yao nesesenigwe. Motweke Omonene emeremo yao na emeroberi yao nesesenigwe. Alright, please do share, subscribe, like and also comment below. Until next time, bye.